Mimi nataka niseme
Kidogo kidogo, nani kidogo, observe silent ndio huyu jamaa aanze. Anza.
Thank you, Mr. Speaker, for protecting me. Mr. Speaker, mimi nataka niongelee tu mada mbili peke yake. Unajua chama ya Azimio ama ODM, sisi kama wanaazimio, ukiangalia wale viongozi wa Azimio hao ndio wamesoma law, na katiba yetu inasema ya kwamba unaweza decide kile kitu unaweza fanya. Kalonzo ako na right ya kusimama president, Eugene ako na right ya kusimama president, pia Raila Odinga ako na right ya kusimama president. Wenyewe wataenda waelewane, wakikosana kila mtu atafute njia yake, kwa sababu kusema ukweli, Kalonzo inafaa tumpatie heshima na tumpee kongole, kwa sababu Kalonzo 2013 amasupport Raila, 2017 akasupport baba, 2022 amasupport baba. So kama yeye ataamua tena 2027 na support Raila, ama yeye aambie Wakamba wampee zile 41.4 akae nazo kule Ukambani, ni sawa. Na kama ataona hiyo 1.4 mwagie Raila, ni sawa. Sisi ni wapigaji kura, hao wote ni vinara. Wewe unapiga hapa kelele na hata huwezi tengeneza chama ya mguru nyumbani. Wale watu wamejiunda kipesa, wako nayo pesa ya kampeni. Kalonzo Musyoka ako nayo, Eugene Wamalwa pia ako nayo, Raila Odinga ndiye anaongoza ako nayo. So tukikuja hapa tuheshimu Kalonzo, hasa sisi watu wa Azimio tuheshimu Kalonzo. Kama Kalonzo amekuwa na roho ya utu akatembea na baba 15 years na hatujapata, lakini naye huwezi support mtu na wewe hujapata. Kalonzo kuja utusupport ya mwisho hii, tuko na bomu na unajua kazi ya bomu inafanya nini? Ni kufyeka nuclear. Kwa hivyo Kalonzo, kama utaenda usimame, utaluzi. Kuja usupport Raila ili tuchukue hii kiti twende nayo. Mada ya pili na ya mwisho, Mr. Speaker, ati Chebukati.